Kwa majina naitwa Hassan Wai Hassan. Ni lengo la semina hii ni kuwawezesha walimu waweze kutekeleza jukumu la usimamizi wa mitihani ya elimu ya dini ya Kiislamu ya taifa darasa la saba kwa mwaka huu 2024 ambayo inatarajiwa itafanyika tarehe 14 mwezi wa 8 2024.
Sawa, kwa nini mmelenga sana shule za misingi na je, labda ngazi za juu kuanzia sekondari hata mpaka vyuo vikuu kwa pengine
Asante. Kwa mitihani ya taifa ya darasa la saba peke yake ndio haifanywi chini ya usimamizi wa serikali. Mitihani ya taifa ya form 4 na mitihani ya taifa ya kidato cha sita inakuwa chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo NECTA ndio inaratibu mambo hayo yote. Kwa darasa la saba bado serikali haijalibeba somo hili katika usimamizi. Kwa hiyo linafanya chini ya uangalizi wa Waislamu kwa kujitolea mali zao na nafsi zao, gharama zao na muda wao kwa ajili ya kusomea somo hili. Ndio maana tunashughulika na somo hili kama Waislamu.
Basi changamoto iko wapi labda kuweza kuhakikisha mpaka jambo hili halisimamiwi kwa weledi mzuri?
Jambo hili siwezi kusema kwamba lisimamiwi kwa weledi mzuri, lakini swala la mtihani ni mchakato, ni gharama, na sofa tunaamini katika siku zijazo labda serikali inaweza kulibeba somo hili ikalichakata kama inavyochakata masomo mengine. Lakini tangu 2011 kamishna alitoa kibali kwamba Waislamu washughulike na mtihani huu, ikiwa inamaanisha kwamba kwa sababu ndo tumeomba wakati huo, labda itakwenda mpaka ikifika wakati wa darasa la saba, wakati huo imechukuliwa kama darasa la kwanza ndo lianze, mpaka ikifika 2017 ndio itakuwa darasa la kwanza labda la saba kufanya mtihani. Lakini pia ilipofikia wakati huo mazingira yanabadilika. Inawezekana aliyekuwa ametoa taarifa wakati ule na mfumo ulivyo ikawa tofauti. Kwa mpaka sasa bado hawajalibeba. Lakini kwa juhudi ambazo zipo tunashukuru kwamba kunatokea Waislamu ambao wanaweza kujitolea wakafundisha hilo somo katika mazingira ya shule, japo bado mwamko sio mkubwa. Bado mwamko sio mkubwa, lakini kwa kuangalia kama tunaweza tukapata wanafunzi 178,000 kwa mfano mwaka huu wanaotarajiwa kufanya mtihani nchi nzima, bado ni hatua. Lakini tunajipanga na tunajaribu kushawishi Waislamu katika ujumla wake, kila mmoja atoe mchango wake wa hali na mali, vipatikane vitabu na vifaa vyote vya kufundishia, lakini pia tuwashawishi walimu Waislamu walio katika shule na wengine wanaopatikana katika maeneo ya msikitini, tujiunge pamoja tuhakikishe kwamba tunatoa huduma nzuri katika swala la ufundishaji, ili hata idadi ya kufanya mitihani iweze kuongezeka kutoka katika hatua hiyo kwenda katika hatua nyingine.
Sawa, ipi rai yako sasa kwa wazazi pamoja na walimu kwa ujumla, kwa sababu tunaelewa mzazi ni mwalimu wa kwanza nyumbani kwa mtoto.
Sahihi kabisa. Tunachoweza kusema ni kwamba kwa wazazi wanatakiwa waone ule umuhimu wa mtoto kupata elimu ya dini ya Kiislamu, kwa sababu watoto hawa ndio watakaotoka watakwenda kuhudumia taifa. Kama Mungu ajalie wakasoma wakaenda wakafika katika sehemu za kuchukua fani mbalimbali, akiwa ana elimu ya dini itamsaidia sana kuwa na maadili pia kazini. Kesho tutamkuta kwamba yuko TRA, tutamkuta yuko katika jeshi la polisi, tutamkuta katika jeshi la kujenga taifa, tunaweza kumkuta katika sehemu ya mahospitali. Watu wanapokosa maadili kwa kiasi kikubwa wanakuwa mafisadi, lakini wakiwa na maadili ya dini yatawaambia nini cha kufanya, nini cha kuacha. Kwa hiyo kwa wazazi lazima walione hilo ili watoe mchango wao kwa hali na mali, lakini pia walimu Waislamu na Waislamu wote kwa ujumla, kila mmoja aone haja ya upande wetu sisi kama Waislamu kuhakikisha kwamba watu wanajifunza masomo ya dini. Kwa kama sasa hivi masomo haya yanashughulikiwa katika level ya kujitolea, kila mtu anatakiwa kwa mfano kama hapa tunazungumza Mwanza, katika ukanda wetu huo Mwanza, ili kukamilisha zoezi la uchakataji wa mitihani inahitaji gharama isiyo chini ya shilingi milioni 4, na hapo hatukuingiza gharama za watu kulipa posho kwa sababu hazipo.
Kila watu watajitolea nafsi zao, lakini ule uchakataji tu wa mambo ya stationery na nini, usambazaji, utawanyaji, kusaisha, kwenda kulaza watu katika kambi ya usaishaji inagharimu karibu milioni 4. Lakini kwa kukusanya shilingi 1, 2, 3 kwa kila mtu ndio inaweza kwenda ikatufanikisha mpaka tukafikia katika hiyo level.
Kwa majina naitwa Faisal Mohamed Mikidadi, mratibu wa Tanzania Islamic Studies Teaching Association, kwa kifupi TISTA, mkoa wa Mwanza, na ndio mwendeshaji au mwezeshaji mkuu wa semina hii. Semina yetu hii ni ya walimu Waislamu na wale wengine ambao sio Waislamu, na lengo kuu la semina yetu hii ni usimamizi wa mtihani wa taifa wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa darasa la saba. Mkoa wa Mwanza tumesajili shule 231 na wanafunzi 4483. Kwa hiyo shule hizi katika halmashauri zote 8 tunatarajia watafanya mtihani wa taifa tarehe 14 mwezi wa 8 2024, wiki inayofuata ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano. Kwa hivyo lengo haswa ni kuwaonyesha zile taratibu na kanuni za usimamizi wa mtihani kama ambavyo ilivyo mitihani mingine ya masomo mengine, ili waweze kusimamia kwa uadilifu na uangalifu, uaminifu na umakini zaidi. Na matarajio yetu leo tumesajili shule 231, tunatarajia mwakani tuwe na shule zaidi ya 300 kwa mkoa mzima wa Mwanza ambazo zitafanya mtihani, na tunatarajia kuwa na wanafunzi zaidi ya 5,000 kwa mwaka unaofuata. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba zoezi hili la mtihani huu wa taifa wa elimu ya dini ya Kiislamu darasa la saba limepewa baraka na serikali, kuanzia kwa TAMISEMI, katibu mkuu, imekuja kwa makatibu tawala, imekuja kwa wakurugenzi, kwa maafisa elimu, wote wameshiriki vizuri hadi hatua hii ambayo tumefikia leo. Kwa hivyo tunatarajia ushirikiano huu utaendelea na serikali kama ambavyo sasa hivi nasisitiza swala la dini kwa dini zote, wawe Wakristo, Waislamu na wengineo, ili mradi tu maadili yakae vizuri ya vijana wetu. Kwa hiyo na sisi tunafanya mitihani hii wanafunzi wetu wanafanya kuwahamasisha kuipenda dini yao, ili mwisho wa siku waweze kuwa waadilifu watakapokuwa kwenye kazi zao mbalimbali, aidha za kijamii, za kidini, biashara na mambo mengine. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wamehudhuria walimu ambao tulikuwa tumetarajia zaidi ya 150 ambao wako hapa, na tunaamini kazi hii itaenda vizuri katika usimamizi. Na mwaka huu umekuwa mzuri sababu tumeunganisha wilaya ya Ilemela na wilaya ya Nyamagana, ambapo Ilemela tuna shule ambazo zimesajiliwa ni 82 na wanafunzi tunao 1720, lakini kwa shule za Nyamagana au Mwanza Jiji tumesajili shule 82 na tuna wanafunzi takriban 2120. Kwa hivyo mwitikio ni mzuri wa walimu, wamepokea vizuri, wameuliza maswali, wamejibiwa vizuri, wameridhika. Kwa hiyo tunaamini watasimamia vizuri na mtihani utakuwa mzuri. Wito kwa Waislamu, tuwafanyie dua wanafunzi wetu ili waweze kufaulu vizuri mtihani huu na mitihani mingine, lakini pia ni tunawafahamisha kwamba mtihani huu ni kujitolea. Waislamu wenyewe wanajitolea gharama zote kuanzia usajili hadi mtihani unapofanyika. Kwa hivyo watakapofikiwa na viongozi husika wa maeneo yao, basi wajitolee, waungane pamoja na Waislamu wengine ili kufanikisha zoezi hili. Tunashukuru sana, tunawapongeza pia na vyombo vya habari ambavyo wanachukua matukio haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zinawafikia Waislamu maeneo mbalimbali huko waliko. Nashukuru sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katika semina hii nimejifunza mambo mengi sana, ila miongoni mwa jambo la msingi ambalo mimi nimejifunza ambalo naona ni la kuchukua ni namna vile Waislamu wanavyojitolea kunako kutekeleza jukumu zima la kusimamia mitihani ya elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo wanajitoa, wanatoa fedha zao, wanatoa muda wao mpaka kufika sehemu husika. Hivyo wito wangu kwa Waislamu waungane na hao wanaofanya jitihada hizi katika kujitolea kuhakikisha jambo hili linafanyika angalau kwa shule nyingi ambazo zipo katika nchi yetu.
Ama kwa jina naitwa Madam Pili Nasoro. Katika semina hii ya leo Nilichojifunza kwanza ni ule utayari wa kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutegemea malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa chochote. Na katika utayari huu hatuna budi kuhakikisha tunafanya kazi hii kama tulivyopangiwa, kuwa waaminifu katika usimamiaji na kufata taratibu zote tulizopewa, tulizoelekezwa. Kwa kupitia hapo, hii itapelekea kujua kuwatahini wanafunzi wetu kile walichojifunza ndani ya kipindi chote cha miaka 7 waliokuwa shuleni, kile walichopata kupitia kwa walimu wao wa kipindi cha dini, na baada ya hapo wakishatahiniwa tutaona matokeo yao. Na hii kwa ujumla Waislamu wote, labda kwa ujumbe huu kupitia wazazi na walimu, tusidharau somo hili. Somo hili lina manufaa makubwa sana katika jamii yetu na katika malezi ya kuandaa vijana wetu wa Kiislamu ili watakapokuwa viongozi kwa baadaye wawe ni viongozi waadilifu, sio bora viongozi. Nafikiri katika kujifunza humu tumejifunza vya kutosha katika semina hii. Tufanye kazi kwa uadilifu na tusifanye ile, yani tunasema kuna kauli mbiu, acha mazoea. Ifike wakati tufanye kazi kwa nafasi yetu tulio nayo kila mmoja, ili kusudi kupeleka gurudumu hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.